Costa diwani wa Karobe, Mwalwiba diwani wa Isanga, Sanga diwani wa Mwanza. Yaani 11 wameondoka.
Wimbi la hamahama kwa baadhi ya viongozi wa chama kikuu cha upinzani Chadema kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM linaendelea mara baada ya kusikika kwa taarifa za kuhama kwa meya wa jiji la Mbeya na naibu wake pamoja na madiwani 10 kujiunga na CCM leo hii. MbeyaYetuOnlineTV imefika katika ofisi za Chadema kanda ya Nyasa na hizi ndizo taarifa kutoka kwa viongozi wa chama hicho. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia wilaya ya Mbeya mjini, hizi taarifa za baadhi ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na baadhi ya madiwani akiwemo meya wa jiji la Mbeya kwamba wamejiuzuru na kujiunga na Chama cha Mapinduzi, hili unalizungumzieje?
Kwanza kwa majina naitwa John David Mwambigija, mwenyekiti wa Mbeya mjini, maarufu kama Mzee wa Upako. Na ninashukuru kwamba hawa madiwani niliwazalisha kwa mkono wangu mwenyewe, hasa huyu meya hapo nyuma kabla kwenye maoni alipata nafasi ya tatu, lakini kwa hekima za ofisi na nini tukaona kwa uchungaji wake pengine angekuwa mwadilifu, tumpe nafasi ya kugombea kata Nzovwe na hatimaye kuwa meya wa jiji la Mbeya. Hizi habari tulizitarajia kama chama kwa sababu wiki moja kabla nimezungumza nao madiwani wote kwamba nina habari za ndani kwamba mnataka kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Na kama chama tulishaanza kufanya mikakati ya kujiandaa kisaikolojia namna kufanya replacement katika kata zao. Kwa hiyo kama chama tuko imara, na nadhani kwa sababu tuna mpango wa kuzungumza nanyi tarehe 26, kwa maana kwamba leo tupishe wao wasomeke zaidi kwenye mitandao. Leo na kesho tarehe 26 tuwe na press conference kubwa ambayo naamini ninyi tutakuwa nanyi pamoja na waandishi wengine wa habari wengi. Tutakuwa na uongozi wa mkoa hapa kulizungumzia hili kwa undani. Lakini kama chama tulishakuwa tumepata habari hizi, kwa sababu chama kikubwa cha upinzani kama Chadema hakiwezi kukosa intelijensia za ndani za kukilinda chama. Kwa hiyo tushafahamu kwamba muda si mrefu tutaondokewa na madiwani hao 11. Kwa hiyo katika kila kata tunao vijana ambao wataenda kukava nafasi yao. Na kwa kifupi kabisa katika kwenda kumalizia ni kwamba wameondoka wao, wao hawakujipigia kura. Wananchi ndio waliowapigia kura. Wananchi wanawasikiliza na wanawasoma leo hii. Na huyu meya alimbadili. Kuna diwani wa awali Hezron Mwakarobo ambaye alinunuliwa na Chama cha Mapinduzi. Tulichofanya sisi kama chama ni kwenda kuwaeleza wananchi waliotupatia diwani yule. Na ninawahakikishieni tutaenda kuwaeleza waliowapatia kura madiwani hawa. Hawakujichagua wao kama wao. Kwa hiyo hatuna pressure yoyote. Kwa sababu hata kwenye maoni safari hii sidhani kama wengi wao wasingerudi kutetea nafasi zao. Wana low performance katika kata zao, hawajafanya vizuri. Kwa hiyo ninaamini hii wanajua, kwa sababu tuna kamati ambayo ilikuwa imezunguka kata nzima, imefanya takribani siku 31 kujaribu kuangalia uwezo wa madiwani ambao wanaweza wakarudi au wasirudi. Sasa hawa pamoja na kwamba tulikuwa na mstahiki meya, wengi wao ripoti imerudi ofisini kwamba wasingeweza kuaminiwa tena na wananchi. Na mimi niliwaambia mwanze mikutano kujijenga, ripoti kutoka kwenye kata haijawa nzuri. Lakini kwa kuwa tunakusudia kuzungumza nanyi waandishi wa habari tarehe 26, kwa maana leo na kesho tuwape wao wasomeke zaidi kwenye mitandao, alafu tarehe 26 tuzungumze na waandishi wa habari wa vyombo vyote. Kwa hiyo nawashukuru waandishi wa habari kwa kuwahi. Leo tulikuwa na kikao cha semina na tunaendelea. Hatuna msiba wa kusema tunasitisha semina za kitaifa, namna ya kuwajenga ujasiri viongozi ambao watasimama ubunge, udiwani, hatimaye rais na kutengeneza itifaki ya chama. Ndio maana tarehe 26 tutakuwa na press kubwa ambayo madiwani wote waliopo watakuwepo, watajaribu kuzungumza nanyi. Kwa Kwa hiyo hili watazungumzia wao wenyewe kiundani zaidi.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mkoa wa Mbeya mmepata pigo la kuondokewa na wanachama na madiwani wapatao 10 akiwemo meya.
Yeah.
Mara ya kwanza waliondoka madiwani 4. Labda mmejipangaje sasa kuelekea kwenye uchaguzi wa 2020 wakati huo baadhi ya viongozi wanaondoka katika chama chenu?
Niseme kwa wale ambao hawanifahamu, mimi naitwa China, naitwa Joseph China almaarufu China wa China Don't Kubema, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mbeya, lakini pia makamu mwenyekiti wa kanda Nyanda za Juu Kusini. Leo ni mapema sana kusema, lakini nikianza na swali lako ambalo umeliuliza kwamba nimepokeeje, cha kwanza kabisa niseme nimepokea kwa furaha sana, kwa sababu nitazieleza baadaye, kwa sababu tutakuwa na press huko mbele, lakini nitaeleza kwa kifupi tu. Lakini la pili, ameniuliza kamanda, ili tukio ni pigo, lakini pia nasema sio pigo kwa mkoa wangu, kwa sababu tulikuwa na watu walikuwa na nguvu ndani ya chama hiki, wakituambia tupite katikati ya maji tulikuwa tunaweza kufuata, lakini waliondoka, waliacha Chadema. Kwa hiyo sio pigo kwangu. Sasa niseme tu kwa kifupi kwamba tarehe 26 tutakuwa na mambo mengi ya kuyasema. Madiwani hao wana rekodi kubwa sana. Tumewafungia humu ndani mara kadhaa wakitaka kuondoka. Na wapo ambao walitengeneza, Msakimea alitengeneza safari kama hii ya kwenda Dodoma na Tulia kwa mara ya kwanza. Sugu uko ndani, yeye ametengeneza safari ya kwenda kula dina Dodoma. Niliita kikao hiki humu, nikawafungia humu, tukazungumza marefu sana. Mwishowe wapo watatu walitoroka wakaenda, lakini leo wako huko pia. Sasa ambacho naweza nikawaambia wana Mbeya na Watanzania kwa ujumla, lakini wanachadema pia na wapenzi wa chama hiki, nirudi kwenye swali lako la msingi kwamba kwa nini ninasema kwangu ni hongera. Watu hao wameondoka mapema. Ingekuwa ni hatari kwa chama sana wangeondoka wakati tayari tumewapitisha, wanatakiwa warejeshe fomu, alafu maeneo yale wangetangaza bila kushinda. Kwa kuwa wameonyesha usaliti huu kabla, sisi hatuna shida. Tuna watu wengi, kazi yetu kama chama ni kudhamini. Wapo wengi kwenye kata hiyo. Kwa mimi kwa kifupi nadhani nitaongea sana hiyo tarehe 26, na tunawakaribisha. Na nitumie fursa hii kwamba vyombo vyote Mbeya, redio zote zinavyosikia sauti leo, tunawaomba sana tarehe 26 asubuhi saa 4 tutakuwa na press hapa nje ya uwanja Kadege, ofisi za kanda na mkoa. Haya yote tunasikia wako 8, wako 10, yani mpaka dakika hii hatuna uhakika ni wangapi wameondoka. Lakini pili, tunategemea kujibu maneno mengi sana. Tunasoma kwenye post, yani ndio tunapata hii taarifa, na ndio maana nikasema niwaombe kwa siku ya leo tuishie hapa. Msakimea ameeleza ubabe, lakini ubabe huu hatujasoma huko ndani ameongea nini. Hatujui alikuwa anatafuta nini, kanyimwa nini. Kwa hiyo haya yote tarehe 26 yatakuwa peupe sana. Kwa mimi ni kuondoe hofu kwamba hizo kauli zao zote wanazotaka waonee huruma, na sisi tumewapa siku ya kesho, leo na kesho wazungumuze ili watu wawaonee huruma. Na sisi tunaomba waongee sana na watu wetu wawasikilize. Na nimeomba wana Mbeya wote, viongozi wa ngazi ya kata, jimbo na ni wilaya, kwa sasa kwanza watulie, wasiwe na maneno yoyote, wasubiri chama tarehe 26 kitatoa tamko juu yao. Walioingia hapa, hii ziara ina viongozi watatu wametoka Dodoma na gari imeingia saa 7 usiku na wako hapa. Kwa hiyo ni mategemeo yangu kwamba siku ya leo na kesho nitasikia na mengine. Ndio maana nimeomba mje Jumatano ili wamalize zoezi lao afu tutoe kwa ujumla. Mimi nina ugeni wa kichama kutoka Dodoma huko hapa. Sasa hilo la Masonga ni jambo lingine na yeye ataliongelea. Ila najua ugeni uko hapa na unaendelea na mimi nawafuatilia. Jumatano mtapata taarifa zote za uchafu uliofanyika.
Jina naitwa Mwalimu Sauli Mwaisenye, kichama mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Mbeya.
Kwa kweli nimepokea kwa furaha kubwa sana ujio wa madiwani 11 wakiongozwa na mstahiki meya wa jiji la Mbeya na naibu wake ambao wamejiunga CCM leo na kupokelewa na katibu mkuu wetu wa CCM Taifa. Nimpongeze katibu mkuu kwa kazi kubwa anayoendelea nayo, na aendelee kutega mitambo kama alivyosema kuwa Sugu anaendelea kumsugua kule juu, basi na hakika sio muda mrefu mambo yatakaa vizuri. Cha ziada mimi niseme tu tunawakaribisha ndugu zetu walioamua kujiunga na CCM waje tushirikiane kujenga chama. Afya ya chama ni idadi ya wanachama. Sasa tunapopokea wanachama basi ni jambo la kupongezwa na kila mmoja wetu. Mimi ninachoweza kusema kwenye swala la kuchukua nafasi, kwa sababu tunakwenda sasa kwenye uchaguzi mkuu. Kama tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu, basi wanachama watawapima, kama watawapima kwa kazi ambazo walikuwa wamezifanya wakiwa upande mwingine. Kwa hiyo waje kama wana mpango wa kushiriki kwenye uchaguzi, waje washindanishwe na wenzetu ambao walikuwepo ndani ya chama. Lakini CCM inatoa nafasi kwa kila mmoja pasipo kujali amejiunga lini ndani ya chama.
Na hii dhana kwamba wananunuliwa, hili likoje?
Mimi siwezi kutegemea, siwezi kuamini hilo kuwa watu wananunuliwa, kwa sababu ni watu wazima. Sasa ni watu, kama ni watu wazima, sidhani kama kuna mtu anaweza kuwanunua. Na kama wananunuliwa basi chama hicho ni dhaifu kwa kinaweka watu ambao wanauza. Sasa siku tukiwapa nchi, manake watauza rasilimali zetu za nchi zote.